Mama, mtoto wako unamlea kama mke wa kesho, na sio mke wa kesho wa miaka 10, ataolewa katika umri mdogo, anapoenda kule aweze kufanya home management. Na ndio maana katika maisha ya familia nyingi sana unaweza ukawadharau walimu hawa, lakini walimu wamefanyika mama wazuri sana kwenye familia, mpaka maviongozi wakubwa wameoa walimu. Sasa nyinyi walimu endeleeni kuwa kitovu cha kina mama na watoto wazuri wa baadaye, kwa sababu tunatiwa aibu sana, aibu sana. Na nimeenda kutembelea familia moja, tuliwapa kadi za michango ya jumuiya. Sasa baba akaweka kadi kwenye bookshelf aliweka. Sasa nataka aweke chochote kusudi sisi tuondoke na mchango. Akatumwa first born aende kuchukua mvulana kuchukua ile kadi. Sisi tumekaa huku na baba, kwa kadi ziko kule. Sasa yule first born alivyokuwa anatembea anatafuna bigiji yake. Sasa baba alikasirika sana. Nikamwambia, sikusema kitu, lakini baadaye nilimuuliza, hivi ule ukali wa zamani wa kina baba kama umeisha? Nani, nakumbuka marehemu Mzee Kikudo, ukiongea ovyo ovyo sana, ongea kama mwanaume, ongea kama mwanaume, na unaogopa kabisa, kumbe mwanaume ana namna yake ya kuongea, tembea kama mwanaume. Na hata nyie mkiwa shuleni, mkiwa naita class monitors kama ni vivulana na nini, jaribu kuwaonyesha wawe na tofauti. Tembea kama mwanaume, ongea kama mwanaume, yani una vitu fulani. Sister marehemu, mimi nimefundishwa na masista wa Holy Cross Sisters wa kule, sasa hivi wako Kijichi, Holy Cross Sisters, lakini walitufundisha St. Peter. Sister ambaye ni marehemu anaitwa Coleta Muhindi, amezikwa pale Kihonda. Tuko form 3 tunasoma ile literature ya Things Fall Apart. Sasa mimi nasoma natetemeka, konko, akasema speak like a man, speak like a man. Kwa hiyo unaona mimi nilikuwa namchukia sana sister, lakini baadaye nikaanza kuelewa kumbe sister anataka kuona anapoongea mwanadada na madoido yake kuwe na tofauti na mimi. Yaani nisimame kabisa na Father marehemu Karoli Mloka asema unaposimama mbele ya watu, stand up to be seen, speak out to be heard, and sit down to be questioned. Nasimama, ndio walivyotulea leo. Na kwa kweli ndio leo tunasimama. Tunaona kadamnasi yote tunasimama. Wote. Kwa hiyo sisi ni malezi ya mikono inayofinyanga. Yaani sisi tumefinyangwa na wazazi kwa ugumu sana kwa maisha haya. Na we mwalimu, finyanga watoto wako. Mama mmoja mwalimu anasifu anasema, wewe baba fulani, leo tumepewa zawadi. Shule yetu pale watoto wamefaulu, kuna A 30, B sijui ngapi, hamna daraja na nini. Tumefaulisha sana. Sasa angalia watoto wake walivyo. Angalia watoto wake. Kwa hiyo mwalimu wa kwanza ni nyumbani, nyumbani. Kwa hiyo nadhani hili la tatu, endelea kujichanachana, endelea kujitafakari, endelea kuangalia na wewe unafanyika mwalimu wa namna gani, kwa sababu ualimu ni kitu ambacho kinadumu. Tutakufa nacho na tutafufuka nacho, kama tulivyoongea katika Yohana ile sura ya 20 mstari wa 19. Maria anageuka na Yesu anamwambia Maria, na yeye anasema nani? Raboni. Anasema ni nani? Raboni. Maana yake ni mwalimu wangu. Na nyinyi watoto wenu watakapogeuka, ndugu zenu watakapogeuka, wawataje kwa jina lenye jina lipitalo kila jina, jina lipitalo kila jina, kama tunavyosoma waraka kwa Wafilipi ile sura ya pili mstari wa kwanza na kuendelea. Kristo alijinyenyekeza mpaka akawa mtii na mauti ya msalaba, na baadaye akapewa jina lipitalo kila jina, na kila goti linapigwa kwa ajili ya jina la huyu Kristo. Na we mwalimu wangu, Jina lako litapigwa. Siku moja nimeenda Kigamboni kwa misa. Sasa Kigamboni kuna wahamiaji wengi sana. Katika misa yangu nikahubiri, nikamwona Mwalimu Ndoo kakaa pale, nikasema mimi ni mwanafunzi wa Mwalimu Ndoo. Watu walishangaa sana, Father kafundishwa na Mwalimu Ndoo. Kumbe jina la mwalimu wangu haliishi, sio eh? Jina na majina yenu yasiishi hata siku moja. Sasa wapendwa, nimalizie kwa ka section kadogo kanne ambako tunasikia kutoka Zaburi ya 32 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, naweza kaenda mbele kidogo. Zaburi ambayo inatuambia heri yule mtu aliyesamehewa dhambi zake. Heri mtu yule aliyesamehewa dhambi zake. Zaburi hii inataka kutuambia sisi binadamu si wakamilifu. Sisi binadamu hatuko katika mstari mnyofu. Hebu tafakari. Adam na Eva wameumbwa na Mungu jana, wamepewa dhamana na Mungu anazunguka katika bustani. Licha ya kuumbwa na Mungu akaona yote, akasema tazama yote ni mema. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Tazama yote ni mema, yote. Hata Adam ni mwema, lakini wakafanya dhambi. Lakini wakafanya nini? Dhambi. Very close to God, wako karibu na Mungu, lakini walitenda dhambi. Lakini Mungu aliendelea tena kuwashika, kuwatunza, kwamba alijua kwamba huyu si mkamilifu. Na kwa nini si mkamilifu? Ameumbwa kutokana na udongo. Sisi hatujaumbwa kutokana na chuma au bati. Sisi makeup yetu tumeumbwa kutokana na udongo. Na udongo una tabia ya kumung'unyuka, una tabia ya kuharibika, lakini udongo una tabia ya kuchukua shape nyingine. Ukiutia maji, ukiuponda ponda, unaweza ukatengeneza kitu kingine. Kwa hiyo udongo hauna stability, udongo hauna udumifu, kule kudumu kunakoonekana kwa muda mrefu. Na ndivyo tulivyo binadamu. Mungu ambaye alimpaka mafuta Daudi, alimpaka Daudi mafuta, na toka siku hiyo roho ya Bwana ikamtokea Daudi, akaja akaongoza vizuri. Lakini Daudi akasababisha kifo cha Uria. Daudi familia yake haikuwa nzuri. Daudi familia yake haikuwa nzuri, kina Absalom wakafanya vibaya. Na ndivyo ambavyo familia iliyokuwa karibu na Mungu ya Eli, familia iliyokuwa karibu na Mungu ya Eli. Eli alikuwa na watoto wawili, kina Phineas na mwenzake wawili, lakini walikuwa wanamkosea Mungu, na Eli akaja akafa baadaye. Samueli alishamgombeza Eli akasema Mungu haipendi familia yako. Kwamba sisi si wakamilifu, sisi si wakamilifu. Kinachotusumbua sisi tunajificha. Adamu alijificha. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Uko wapi Adamu? Alijificha. Na sio kujificha, alijivisha kitu fulani. Alijificha kitu fulani, majani, kuficha sehemu ambayo alikuwa anaona kwamba labda ni uchi. Kuwa uchi mbele ya Mungu sio uchi tunaouona, bali ni uchi wa kutokuvikwa na vazi la Mungu. Kwa kila mmoja wetu ni mkosefu. Kila mmoja wetu ni mkosefu. Na Yesu anapotupa mfano wa mwana mpotevu Luka sura ya 15, anatuonyesha upotevu ulivyo mbaya. Mtoto anaondoka nyumbani kwa baba yake, anaenda mbali, anatumia fedha kwa makahaba, lakini siku moja anarudi nyumbani na baba anampokea. Kwa maneno mengine, maisha yetu wapendwa, tunaporarua mioyo yetu ni lazima tukiri ile hali ya ndani ambayo haimpendezi Mungu. Hali ya ndani ni dhambi ya kila mmoja wetu, dhambi ya kila mmoja wetu.
Mungu anatuumba na uhuru wa ajabu sana. Anatuacha huru, lakini anataka turudi kwake tukiwa na uhuru. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, Mungu hatulazimishi, anagonga mlango, anagonga, anataka kuingia. Na sisi tunaweza tukamzuia asiingie, tunasema huku ndani sio kusafi. Mungu anasema mimi huku ambako sio kusafi nataka. Wangoni wana ngoma kao kawimbo kao, napotaka mimi najua nini kwamba Mungu anagonga mlango. Ufunuo sura ya 20, sura ya 3 mstari wa 20, anataka, tunasema mbona pachafu, mbona nani nimekosa? Na anasema hapana, mimi nataka niingie ndani nikusamehe. Kwa hiyo heri yule aliyesamehewa dhambi zake, aliyesamehewa dhambi zake. Tupitie haraka haraka hatua 5 muhimu sana kabla ya kuungama. Kama ukishindwa kuungama hapa, tutaenda kuungama parokiani. Hatua ya kwanza kabla ya kuungama ni kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu, roho inayoumba, roho inayotengeneza upya. Zaburi ya 103 mstari wa 4, waipeleka roho yako e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Kwa hiyo tunaumbwa upya kupitia Roho Mtakatifu. Paulo anawaambia Warumi ile sura ya 8 kwamba Roho Mtakatifu anatulilia katika mlio usioelezeka. Yeye anaongea na Mungu uso kwa uso. Kwa hatua ya kwanza, muombe Roho Mtakatifu. Muombe Roho Mtakatifu. Sala ya kumuomba Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu niangaze. Kuna dhambi nyingine naweza kuzisahau. Dhambi nyingine zimegandiana muda mrefu sana. Siku fulani nilienda kufanyiwa usafi wa meno. Nilikuwa sijafanya usafi wa meno muda mrefu sana. Nikaenda katika hospitali fulani sihitaji, wakanilaza kwenye kitanda nini, haya father sukutua, haya wakapitisha mashine kwa masaa mawili. Na kila wakiniambia sukutua naona lile karo jeusi. Nikasema haya imetoka kwenye kinywa changu. Haya father tunaenda huko, akisukutua tena meusi, mpaka baadaye imekuwa rangi kama ya brown hivi. Akasema sasa meno father anaanza kuwa safi. Of course baadaye akaja kuyajaza cavities na nini. Kwa hiyo na sisi kuna dhambi nyingine zimegandiana, zinahitaji brush, zinahitaji kusuguliwa zaidi. Hizi hatuwezi kuziona, tunaziona kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu zimeendana wakati mwingine na vitu tunaona ni haki yetu. Tunaweza kusema nilikuwa na njaa, nilikuwa na njaa. Kwenye store kuna rimu za muhula mzima, wewe ukaiba 5 kwa sababu nyumbani watoto hawana chakula. Sawa, watoto wamepona, lakini there is no any justification. The own end cannot justify this means. Kwamba lengo lilikuwa watoto wale, lakini huwezi kuhalalishwa kwa wewe kwa kuiba. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kujisaulisha, hii mbona wengi wanafanya, wengi wanafanya. Wakati mwingine tunajiadilishia, tunasema mbona wengine wanafanya, kama wale wana wa Yakobo tunayosoma katika ile kitabu cha Mwanzo sura ya 37, hadithi ya Yusufu na kaka zake. Yuda kaka mtu first born hakusema chochote, yeye ndo akasema tazameni muota ndoto anakuja, tumuue.